Ya dai, mtu ambaye awalingana watu katika mambo haya ni kama mtu ambaye apigana na kifuniko cha debe. Waweza wewe kupigana na kifuniko kikakushinda, akaja mwingine akapigana kikashinda, akaja mwingine akapigana. Sasa mkiwa nyote mtakata tamaa, hamfungui debe. Kumbe wakati ule ambapo makata tamaa kwa kuwa hakifunguki, kiko tayari kile vile wa mwisho akikishika kifanya hivi tu chafunguka, kilikuwa kishalegezwa kinkwisha. Sasa na katika wadhi na nini, wewe sema tu, usione kwa basi mbona mimi nasema naona watu wako vile vile, mimi nasema watu wako vile vile. Huwajui wale watu, mtu hatengenei mara moja. Binadamu ana mambo mengi yanayomzuia yeye haraka kuitikia mwito anaoitwa. Kwa hivyo wewe sema sema, binadamu yule wakati ule ambao ankata shauri aona sasa yu tayari ataka kuitikia, wewe ndiyo mwata. Kwa hivyo ukiendelea kidogo tu pale, ukiendelea kidogo tu utamwona yule mtu anshanyoka, maana alikuwa yu tayari angoja lile neno la mwisho. Kwa hivyo kwa kuwa wewe ukiwa unajifunza kukata tamaa, utakuja muata mtu kumuokoa wakati ambapo yu tayari kuokolewa. Kwa hivyo mtu ambaye yumo katika dawa asiwe ni mwepesi wa kukata tamaa. Na ukiwa wewe unzungumza na yule mtu mara 100, pengine mara ya 101 ndipo utakapompata. Sayyid Qutb huyu shekhe asema yeye mfano wa mtu aliyeko katika dawa ni mfano wa mtu anayetafuta station katika radio. Utatafuta station katika radio, utakwenda waitafuta uipate, wenda mbele ukirudi nyuma, wenda mbele ukirudi nyuma. Kisha utakuja wakati ghafla, pengine wakati ambao wapeleka tu papo unaipata ile station yako. Wajiuliza, mimi tangu hapo naitafuta siipati hii, kwa hata nilikuwa pengine napeleka mkono mara pap infoingia pale station yenyewe. Asema ndio kazi ya dawa. Wewe zungumza na watu, zungumza, wanyoshe watu, waeleze, jaribu kutengeza ulimi wako, jaribu kuwafahamisha kutoka kipembe hiki. Ikiwa kwa kipembe hiki hawakuelewa, geuzie kipembe, wageuzie kipembe, kwa sababu katika kazi ile kuna upinzani. Kazi yoyote ya dawa ina upinzani. Kwanza kuna wale mashetani tu wenyewe ambao mwaovu hawapendi watu wawe wema, wataka watu wawe watu katika hizbu yao ya ushetani vile vile kama wao, wale hawatakudirikisha. Kisha kuna watu ambao wana ushetani wa kwa kuwa waona kwa nini hawa watu watamsikiza huyu, mimi hawanisikizi, nao watakuwa na vita vyao, na kila mmoja ana namna. Na katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani mirisasi yatoka kila namna. Wewe itazungumzwa aya ya Qur'ani, hii aya ya Qur'ani ishuka wakati huo, wewe utaona pale shekhe alikuwa akimpiga kijembe fulani, hakuwa hampigi kijembe fulani, fulani ampigika kijembe mwenyewe, kwa sababu ile ndia ipitayo ile silaha ni risasi ya Qur'ani, yeye anaisimamia mbele, itafanyaje? Lazima risasi ya Qur'ani itampiga. Angekuwa ankaa kando kidogo isingempiga. Sasa Qur'ani yataja mlevi na yeye ni mlevi, lazima atampiga. Qur'ani yataja uzinifu na yeye ni mzinifu, lazima itampiga. Qur'ani yataja makarimu na yeye ni karimu, lazima itamtengeneza. Kwa hivyo ile Qur'ani yenyewe imeletwa kwa sababu hii ituamshe mambo haya. Lakini sasa wale ambao wadhurika kwa mambo kama haya watakuwa ndio wapinzani. Sasa na binadamu ana watu, ana sababu mbalimbali za kukusikiza wewe, akamsikiza na mwingine. Utamwona mtu akwambia, mimi kwa huyu napenda kitu fulani, kwa huyu napenda kitu fulani, kwa huyu napenda kitu fulani. Kwa hivyo atakuja asikize, ukisha atakuja yule mtu amwaminie wakati mwingine katika mambo mengine, atakuwa amwambia maneno aona tabu kuamini, lakini mimi huyu namwamini. Hivi karibuni nilikuwa na bwana mmoja, simjui mimi, nina nashuka mjini Mombasa, na napita mtaa mmoja, namsikia mtu aniita fulani fulani fulani, kasimama kumsikiza. Akija akanambia, shekhe, mimi hunijui wewe. Naambia sikujui bwana. Anambia lakini mimi nakujua wewe. Naambia khair. Anambia shekhe, mimi nilikuwa kwa barazani leo, nimesikia maneno yako naona ugumu sana kuamini, lakini na huyu aliyenambia ni mtu namwamini sana.
Huyu aliyenambia haya maneno yako ni mtu namwamini sana, bala sijapata kumuona kwa kuwa ni muongo, sijakumbuka kunambia urongo huyu mtu, lakini na huyu na wewe maneno haya nilioambiwa naona tabu sana kuamini. Sasa namwambia sasa, shekhe, basi katika tabu mimi kuamini waona tabu, na huyo aliyekwambia kumuona ni mrongo waona tabu. Anambia ehe, ndio nikakuita hivi. Sasa anambia utanisame, lakini nitakwambia mimi maneno niliyosikia. Haya, naambia bwana, mimi ninasikia huyo bwana akitueleza barazani leo kuwa wewe wamtukana Saidina Abubakar na Saidina Umar. Ndivyo alivyosema huyo bwana. Akasema ehe. Nikamwambia basi mimi kwa bahati nzuri alhamdulillah, takriban kila ninapozungumza patakuwa na tepu ya video au tepu hii ya kawaida. Sasa wewe rudi kwa huyu mtu umuulize maneno hayo niliyasema wapi. Kama yeye hana tepu, mimi nitakupatia tepu ya mahali hapo nilipozungumza. Popote nilipozungumza huwa pana tepu. Kwa hivyo nitakupatia kaseti yake ukasikize. Anambia la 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 shekhe, mimi najua huwezi kusema hivyo. Naambia la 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 la. Na huyo mtu wamwamini, na huyo mtu wamwamini, sitaki kuharibu ile imani yako ulionayo wewe, lakini mimi nakwambia mimi sikumbuki kufanya hivyo, lakini bin Adam, lakini mwambie yeye atusaidie moja, akwambie maneno hayo niliyasema wapi. Akikwambia hata kama yeye hana kaseti, mimi nitakupatia, kwa sababu sijakumbuka mimi kuzungumza mahali ambapo hapana tepu. Kwa hivyo nitakupatia kaseti yako, utasikiza, utajua wewe mwenyewe, sauti yangu utaisikia na utajua nasema nini. Anaambia la, haya maneno ya hivi hivi tu shekhe, mimi lakini basi nishaondoka mushkili yangu. Nikamwambia la, mimi nitafurahi ukiwa wewe utamshika huyo mtu akutajie mahali, mimi nitakuletea kaseti. Basi yule bwana akaondoka. Sasa nawapa mfano huu, utamkuta mwanadamu anakuja upande mmoja wewe aona taklifu kwa wewe za kufanyia, upande mwingine ana mtu lakini aona ntabu na lakini fulani asema urongo fulani hawezi kunini. Sasa utakuta basi ni mambo haya. Sasa wewe ukiwa katika dawa uyajue haya ndio mambo yatakayopatikana. Utakuja wakati mwingine utazuliwa uongo kope, jambo hukulisema litajazwa, lienezwe, lienezwe, kila mtu aamini kwa kuwa ndivyo ulivyosema, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kutaka kuhakikisha kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akikujia mtu muovu akakupa habari, hakikishe, mkabili mtu muulize, upate safi, usitukue kama hivi. Lakini ndio katika kazi ya dawa. Sasa ukiwa umo katika kazi ya dawa, utatukanwa, utasingiziwa uongo huu, utasingiziwa uongo huu, mambo tumbi nzima. Sasa wewe kama mtu ambaye umo katika dawa, yatakikana uwe una subra, na ukiwaeleza watu usitaraje watu ukiwaambia maneno yako siku ya kwanza tu watayakubali. Watakuwa muda watu mpaka kae mtu, mpaka yamwingie, mpaka yageuke. Maana watu wana takalidi zao, wana mambo ma convention yao, wana mazoea yao ambao si rahisi kuyawata mara moja. Kwa hivyo yule mtu ukimweleza wakati mwingine huwa hukumueleza maneno ya sasa. Na hapa mfano wa yule mtu na babake, ameswali kwa babake anjua mahali pa kumwambia tu, na bwana yule asikia waadhi kila siku. Yule ambaye aliyemshukuru uboi wake, babake akamwambia kwa nini umshukuru uboi wake? Kwa faida ya wale ambao hawakuwako darasa ile, nitakieleza tena kisa hichi. Kulikuwa na mtu alikuwa yeye ana babake tajiri, wote matajiri, mtoto tajiri na babake tajiri. Sasa baba aswali, ni mtu wa dini, mtoto haswali. Basi siku hiyo katika watumishi wao pale ofisi, akawa saa ya kutiliwa chai, yule mtumishi akaja akamtilia chai yule, akamtilia chai, kisha sijui kitu gani kikaanguka wale, akamuokotea. Akimuokotea huyu kijana akamwambia yule boy, thank you, asante. Yule baba akatoka akaja kwa mtoto wake akamwambia, kwa nini kumwambia thank you huyu?
Yule alikuwa anshaingia haya mambo ya hizi rotaries na nini, ankuwa ni mtu cultured in courts. Basi sasa akamwambia baba, lakini sasa mtu amfanya. Akamwambia ndio, kwa nini kumwambia santa? Huyu mboi tu, kwa nini kumwambia santa? Sisi tunamwandika huyu, ndio twampa mshahara wa kazi gani? Kazi yake si hii, afanye kazi hii, mshahara wake twampa kwa kazi gani? Si hii tumtume. Sasa tushamtuma, wewe ampa santa nini? Sasa tuampa kisha ampa na santa. Amwambia baba kibakini basi, lakini hakuna ile courtesy, hakuna ngaa, maana ile shukrani tu. Babake akamwambia huyu boi wako ambaye wamlipa mshahara juu tena umpe na santa kwa kufanyia kazi ambayo wamlipa, na Mungu ankupa vingapi? Na akwambia uende ukamsujudie mara tano tu siku moja, wewe huwezi kumsujudia, babu kumpa santa boi wako, wewe Mungu unampa santa gani? Yule mtoto ikamgonga ile vizuri, mkweli. Basi hakuata tena swala. Sasa ushaona anampatia wakati mzuri, maana wazi ule angetolewa khutba, akaelezwa faida ya swala, utakavyotiwa katika jahannam ya swala, havikumgonga yule. Yumkini hayo yatamgonga mwingine. Sisemi kwa hayana maana, kuna watu wengine yatawaathiri hayo, lakini yule ameathiriwa ule mfano wa kumshukuru boi wake, hamshukuru Mwenyezi Mungu. Akaona mimi kweli ikiwa boi tu kunifanyia kitu hichi ambaye namlipa na kila kitu, nimpe asanta Mungu ambaye mimi ananipa vingapi, mimi nampa asanta gani Mwenyezi Mungu? Na anataka mara tano tu siku moja, niende mara tano nikamsujudie, pia naona dhiki. Mtoto kanyoka. Kwa hivyo katika dawa utazungumza, kuna siku utasema neno litamgota mtu. Utazungumza katika wadhi, siku zote mtu hapati kitu. Utakuja mgusa lake lile alilonalo moyoni, siku ile ataona una habari maneno ya Mungu kweli haya yote yaona si ya Mungu, yaona la Mungu lile lilomgusa siku ile linampata manake. Kwa hivyo sasa, lakini kama wewe hurudii ukarudia ukarudia ukarudia, litakuja mgusaje yule? Rudia rudia rudia, siku moja litamgusa huyu, siku nyingine litamgusa yule, siku nyingine litamgusa yule, siku nyingine litamgusa yule, mpaka mambo yatanyoka. Lakini ikiwa wewe mara moja ukipambana na upinzani, basi mimi sitaki tena. Wewe afanyia mfanyia Mungu, wajifanyia wewe mwenyewe, potelea mbali, mimi sitaki tena. Kama mtaki mwanilipa nyinyi kwanza, mimi navunda kazi zangu nikaja hapa nikawasomesha nyinyi hapa tena, mara yule asema maneno maneno haya, basi sitaki tena bwana, kuanzia leo hakuna darasa tena. Toka kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndia hii ya dawa si ndia rahisi, ndia ngumu. Na katika dawa kuna utapambana na batil, utapambana na upotofu wa kila aina, utapambana na ada za watu, mila za watu, desturi za watu, utakutana na mifumo. Leo manake namna utakavyozungumza ukieleza iltizam katika mambo ya Kiislamu, kuna mambo tumbi nzima. Kuna watu ambao manake nafasi yao nkuingiliana katika mambo ya haramu haya. Utajiri wake mathalan anaupata kwa mambo ya haramu. Wewe uje umueleze kwa kuwa yawate haya, ataka kusikiza, ataka muda, shuke tena chini, kaanze upya, aona tabu. Lakini mueleze, eleza, eleza. Kuna wenye vyeo ambao wavitumia vibaya. Ukitoa wazi, pengine mwanzo atakasirika, yule anipiga mimi kijembe, anitukana mimi kidogo kidogo, lakini kuna siku utakuja mueleza maneno ya Mungu, utakuja muonesha ile, au kuna siku utatoa mfano wa aliyekuwa na cheo kuliko yeye na alivyoanguka, ambaye yu hai amuona, si kwa kuangufa, amuona na alikuwa yeye haya mjua alipokuwa na cheo. Pengine siku ile ukigusa mfano ule akaona una habari, na mimi naziona dalili dalili ya kunipata yale yale, akarudi yeye mwenyewe nyuma. Kwa hivyo ule make, kuna mambo mengi ambayo yamzuia mtu kukubali ule ulingano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu ambavyo vyamzuia mtu, kuna vingine unaona akapiga calculation na kuona lo, sema jitu liko zoea riba, bajamwambia kwa kwamba lazima ayawate yale mali yote ambayo yanapata kwa riba. Taanza upya mimi raha hizi zote. Lakini utakuja mpata mahali pake pengine utamwona tayari kuwata yote yale. Ukiwa hujampata wewe endelea, siku moja utampata. Na ambaye haswali RAMADHANI mpaka RAMADHANI, utasema siku moja utampata, baada ya RAMADHANI ataendelea. Basi namna hii, apendai kuzini, utaeleza siku moja utakuja mueleza hosko, pengine utakuja toa kisa tu cha mtu aliyekuwa anatolewa hosko kufumaniwa, Akanini, akaona lo, na mimi pia siku ile nilitoka salama, siku ile mara moja mara pili sitoki salama. Unaona? Basi hujui manake ndio kama hiyo redio, hujui utashika stesheni saa ngapi, wezungusha tu mpaka utaipata stesheni. Ndio mambo ya dawa. Kwa hivyo Nabii Yunus hapa yeye alifanya pupa akatoka mabio akaenda haraka, lakini usikimbie nini? Usikimbie yale matatizo ya dawa, na uelewe kwa kuwa ukiingia katika kazi ya dawa, lililo muhimu ni ile dawa yenyewe, si wewe dai. Muhimu ni ile dawa yenyewe, si wewe unaifanyia ile dawa. Kwa hivyo dawa iende mbele. Ikiwa dawa itakwenda mbele at your expense, basi dawa na iende mbele. Wewe kitu muhimu ni ile kazi ya Mungu iende mbele, kwa sababu hapa itategemea tena ule mtazamo wako. Mtazamo wako ni upi? Ni kwamba wewe wajua ukijichakura katika moyo wako kwa bikulli ikhlas, kwa kuwa wewe unsimama lillahi. Sasa wanadamu wakianza kupaka tama, utajaribu uzifute, lakini utashindana na wangapi? Lakini sasa ukiwa mtazamo wako wajua wewe malipo yako yako kwa Mwenyezi Mungu, hawa utakuwa wewe wasamehe saa zote. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ukinyosha mkono wako wewe kuniua mimi, mimi wangu sinyoshi kukuua wewe, mimi namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe maadamu ni daia, wewe mtu akutukana na kutukane, kwa nini untukanwa? Hutaki kutukanwa, kaa nyumbani kwako. Antukanwa mtume, ukitukanwa wewe nini? Ansingiziwa mtume urongo, ukisingiziwa wewe nini? Ampigwa mtume, ukipigwa wewe nini? Anzomwa mtume, ukizomwa wewe nini? Lakini wewe lako ni Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, waongoze ewe Mola, waongoze watu wangu kwa sababu hawajui. Siku watakayojua yule alikuwa akiwachochea wakikufikisha wewe mateso yale, atatafuta mahali pa kwenda, kwa sababu watamgeukia, wafikiri ile hasara walioipata miaka yote kwa kuwa hawakukutambua kwa umfaida na wao, wakakumbuka leo. Basi mwangalie hasira watakazomtolea yule alikuwa akiwachochea siku zote. Atatafuta mahali pa kuingia yule asipaone. Ndiyo malipo ya subra katika dawa. Kwa hivyo wewe uwe na subra, watu wakusingizie wewe. Kitu muhimu ni kulekeza utepe wako katika dawa. Ni kama watu ambao wako katika mashindano ya mbio, fastabiqul khairat, shindanani katika kheri. Race hasa resi ya kukimbilia kheri, kushindana kwa kufanyiana kheri. Sasa katika dawa ni watu ambao wakimbilia utepe. Wewe ukiwa wenda mbio siku zote wataka ufike utepeni mbele, ndio upate zawadi ya kufika mbele pale kwenye utepe, wewe ushinda, wewe ndiye winner. Sasa wewe ukiwa akili yako yote imeelekea kwenye utepe, huna nafasi ya kuangalia hawa walioko mbavuni. Wate wao washughulike na wewe, wewe angalia utepe wako tu, ufike kwenye utepe kwanza. Hawa watataka kukutega, wakikuona hawakuwezi. Hawezi mtu kukutega wewe mpaka apunguze spidi, akupate nafasi nzuri ya kukutega, lakini kasi zile mwendazo hawezi, na akisukuma saa zile hana hakika atanguka wewe au utaanguka wewe, mpaka atege. Akipunguza spidi, mambo yatakayotokea ni yafuatayo: ama atakutega akuangushe, ashinde, lakini conscience yake, dhamiri yake itakuwa saa zote yampa tabu, kwa kuwa ajua hakushinda. Ama atakutega aonekane ankutega, awe disqualified, atolewe. Au atakutega akukose asikupate, lakini anshapunguza spidi, na wewe spidi yako ni ile ile, kiasi cha yeye atie tena spidi, atakupata wapi? Utamshinda tu. Kwa hivyo katika dawa wewe nkuangalia lengo la Mwenyezi Mungu, wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa ikhlasi yako, lile ulilolifanya kwa upeo na utupu wa kwa wamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlishan lahu ddin. Bas, mukhlishan liddin.
Wafanya jambo kwa kumtakasia taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atakuhukumu kwa hilo. Basi waseme watakaosema, wafanye watakaofanya, wewe utakuwa na ukiwa uko katika sirati mustaqim, utakuwa wewe saa zote uko katika mwendo wako, watageuka watu wakuandame tu. Mtu ambaye yumo katika sirati mustaqim, basi akiwa wako ambao hawako katika msimamo ule, utaona wao ndio wapindukao. Kama mtu ambaye yumo katika treni, ukiwa waenda katika treni, ule mti wa simu uliosimama, si uonao wenda, huwa ndio mti ndio wendao ule mti wa simu. Ile miti uipitao kwa treni ukaiona yenda, huwa wenda wewe katika treni, yenda ile miti, miti si inkaa pale pale, wendaye wewe kisha wasema miti yenda. Sasa wewe ukiwa ni dai ambao msimama imara, utakuwa msimama kwa sababu jambo la Mungu ni lile lile, Mungu yuko pale pale wa karne zote ni yule yule, na Mungu mafunzo yake yale yale. Ukiwa msimama na mafunzo ya Mungu, watu watageuka. Sasa mara nyingi atakuwa mtu ile ila alionao yeye atakupaka wewe. Sasa itakuwa kama ambaye make yeye huenda asema mti ndio wendao, hatakubali kwa kuwa yeye ndiye endaye, kwa sababu haimkhalisi kukubali kwa kuwa mti unsimama endaye yeye. Kwa hivyo atatukua yeye ansimama, mti ndio wenda, lakini wale waonao wajua wendao ni nani, ni treni au ni mti. Basi baada ya muda watu watamjua ni nani ambaye yumo katika msimamo wa haki. Na haki kama tulivyosema yatakuwa muda, ikiwa mitume pamoja na kuwa wampawa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miji malaika interemshwa kuwasaidia, na kazi ni hiyo walioipata. Mimi na wewe tutafanya nini? Lakini kitu kikubwa ni subra, uwe na subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia nguvu zake, na insha Allahu Ta'ala utapata. Kwa hivyo katika hiki kisa cha Nabii Dhinnuni hiki una funzo kubwa kwa watu ambao ni wadawa, yataka wakizingatie, na katika yeye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukubali akasema amejidhulumu nafsi yake, vile vile mna ibra, mna mazingatio kwa watu wa dawa ambao wataka vile vile wayazingatie, na rehma ya Mwenyezi Mungu vile vile imo. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kisa cha Yahya, Zakaria na Yahya, na kisa cha kuzaliwa kwa Yahya kimeelezwa katika sura nyingine, hasa katika sura Maryam, sura Al-Imran, na hapa chaelezwa kwa ufupi tu kama Mwenyezi Mungu ilivyo desturi yake, kwa sababu ya lengo alilonalo katika sura hii. Kwa hivyo kumbuka na Zakaria alipomlingana Mola wake akamwambia, ewe Mola wangu, la tadharni fardan, usiniwate mimi peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wenye kurithi. Yani usiniwate mimi ikawa sina kizazi. Na alikuwa akiomba ili Mwenyezi Mungu ampe mtoto, na Mwenyezi Mungu akampa. Fastajabna lahu, tukamuitikia mwito wake. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa yeye Yahya. Wa aslahna lahu zauja, tukampozea mke wake alikuwa ntasa akatashika mimba. Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wakenda mbio katika kheri, yani akifanyia haraka kufanya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaban, na wakitulingana sisi kwa shauku na kwa hofu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa wakitunyenyekea sisi. Wallati ahsanat farjaha, na ambaye amehifadhi tupu yake, yani mwana Maryam. Fanafakhna fiha min ruhina, tukavivia humo roho yetu. Wajaalnaha, tukamfanya yeye mwana Maryam, wabnaha, na mwanawe Nabii Isa, ayatan lilalamin, kuwa ni ishara kwa wenye kwa viumbe. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, basi niabuduni. Yani umma huu ni umma mmoja, una akida moja, manhaji moja, Yote umma huu wamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima umma huu ujaribu uwe kitu kimoja saa zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, ameleta mitume kutuongoza sisi, na mwisho akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ndiye mtume wa mwisho na ameletwa kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amekuja akatufundisha tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, na akatufundisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho, hakuji mtume mwingine baada yake. Akatufundisha katika ibada zetu tulekee mahali kumoja tu, kibla ni Al-Kaaba tu. Akatufundisha kwamba chombo cha kutuongoza sisi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani tu. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliokuja akatufundisha. Na wale ambao wayakubali haya, wakubali kwa kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakubali kukuwa Qur'ani ndicho kitabu chao, wakubali kuwa qibla ndiko mahali pa kuelekea wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaokubali hayo ndiyo umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu asemaye kuna Mungu mwingine baada ya Mwenyezi Mungu hawezi kuwa katika umma wa Muhammad. Haisabiwi tena yeye ni katika umma wa Muhammad, haisabiwi kuwa ni Muislamu. Mtu ambaye hamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, au hamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuwa ni mtume wa mwisho, huyo hawezi kuwa ni katika ummat Muhammad. Mtu ambaye hakubali kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakubali kwamba Qur'ani kimehifadhiwa, hakikuongezeka wala hakikupungua, kiko kamili, hawezi mtu ambaye haamini hivyo kuwa ni katika ummat Muhammad. Mtu yoyote anayeamini kwa kuwa Qur'ani imeongezwa au imepunguzwa, huyo hawezi kwa kuwa ni katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye akiswali halekei kibla, halekei Kaaba, alekea mahali kwengine kokote, hawezi kwa kuwa ni katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa wamekubaliana watu, wamekubaliana misingi hii yote, wamekubali swala zote tano, kwamba Muislamu ni lazima aswali swala tano kila siku, Muislamu lazima afunge Ramadhani, Muislamu lazima atoe zaka akiwa anacho cha kutolea zaka, Muislamu lazima ende akahiji Maka kama ana uwezo wa kwenda kuhiji Maka, aamini Mwenyezi Mungu na mitume yake na malaika wake na vitabu vyake, vyote haya ayaamini, basi huyo ni mu'min, ni Muislamu. Kwa hivyo wale ni lazima washikane, Waislamu wawe kitu kimoja kwa jina la ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii habari ya migawanyiko haiwezi kuzuilika, kwa sababu hata yale makundi yajionao yako pamoja pia wana ikhtilafu zao ndani. Kwa hivyo ni kitu huwezi kukizuia. Kitu cha kutunga ni kuangalia kwamba ile misingi ya Uislamu ambayo ndiyo misingi mikubwa, pillars za Uislamu, ndizo ziko waziamini, bale wanaojiita ummat Muhammad hawaamini. Kama waziamini basi ni Waislamu, kama hawaziamini hapo watakuwa wametoka katika Uislamu, kama wazikanusha hapo watatoka katika Uislamu. Lakini isiwe kwamba ikiwa mwenzio hakubaliani na wewe mawazo fulani awe moja kwa moja ni kafiri, kwa sababu tukianza kila mmoja kumkufurisha mwenziwe atabakia nani? Hakuna atakayebakia, kila mmoja atakuwa kafiri, huyu kafiri, huyu kafiri, kafiri, kisha atakuwa Muislamu nani? Naam.
Suala ni kwamba aya ya 31 imekuwa Kwambia kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, na tafsiri imekuja kwamba umma huu katika kueleza umeeleza kwamba umma huu minhaji ni moja, kibla kimoja, swala lazima swali sawa sawa. Kwa hivyo umma huu lazima kuwe sawa sawa wote, na katika maelezo yako yote tumeyafahamu, lakini kuna swala moja ambalo ndio muhimu. Swala tulilonalo hapa ni kwamba sasa wale yalikuja jijaje yakawa baada ya hapo wakaja watu wakati huu tulionao, ikawa kwa mfano, nitakupa mfano mdogo kama wa Mashia, wao pia kama sisi mambo hawa yafanya, lakini wanazuoni wa Kisuni wote wamewakufurisha, yani baadhi ya wanazuoni wa Kisuni wawakufurisha. Na katika hoja watowazo umesema Qur'ani yetu mmoja, baadhi ya wanazuoni wa Kisuni wasema Mashia wana Qur'ani yao au wana vitu vao hutia. Baadhi ya wengine wakawasingizia wanazuoni wa Kisuni hawakunena namna hii. Sasa ilikuwaje wakagawanyika, kisha wakawa hawa watolewa, wakawa hawafai kwa katika umma huu mmoja? Tafadhali tuombe tueleze.
Sasa unauliza maswali mengi, sijui wataka kujua ilikuwaje Waislamu wakagawanyika baada ya kwa kuwa mtume alikuwa ni mmoja na wote walikuwa kitu kimoja, kisha ikajaje wakagawanyika, au wataka kujua juu ya Qur'ani kwa kuwa mashia wanao Qur'ani yao au hawana, sijui. Sasa
Nataka mawili, nataka kujua ilikuwaje baada ya kitabu mtume kuja na mtume ni mmoja wakagawanyika, kisha ikawaje Mashia pia wakapata iko kitabu chao na kitabu nacho chetu ni kimoja sote.
Zen tajaribu ni masala marefu haya, nitajaribu kwa wakati mfupi tulionao kuyaeleza kwa mukhtasar. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipokuwa hai kulikuwa hakuna matatizo, hakuna matatizo ya watu wakiwa na mushkil wende wapi, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam yu hai. Akenda wakawa watu wakiwa na tatizo humwendea Mtume, wakapata uamuzi wake pale pale, mambo yankwisha. Ya Rasulullah, tumekuja sisi tumekhtalifiana juu ya masala haya, sawa ni vipi? Mtume akishasema sawa ni hivi, yamekwisha. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na apa kwa Mola wako hawaamini mpaka wakukubali wewe kuwa ndiye hakimu wao katika wanaokhtalifiana, kisha wasione uzito wowote katika yale utakayokuhukumu wewe, wakubali tu vile utakavyohukumu wewe, wasallim amri bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo wakawa watu wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wamwambia mushkili wao, Mtume akiambia ni hivi, kwisha maneno, hakuna kushindana. Yakenda mambo mpaka Mtume sallallahu alaihi wa sallam akafa. Sasa Waislamu katika vitu ambavyo wavitumia misingi ya dini yao ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an ilikuwa tayari iko, haina mushkil, lakini Qur'an peke yake bila ya Sunna, hadithi za Mtume, kuna mambo lazima upate maelezo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume zikawa haziko, zategemewa kila sahaba kile alichokisikia, na sio sahaba, sio kwamba alikuwa saa zote akaa na Mtume akawa anamsikia maneno yote. Sahaba huyu huwa ansikia kipande chake, sahaba yule ansikia kipande chake, sahaba yule ansikia kipande chake, sahaba yule ansikia kipande chake. Hakuna sahaba mmoja aliyesikia hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baina ya Mtume kufa mpaka hadithi kuja kuanza kukusanywa na kuandikwa karibu zaidi ya miaka 200, zaidi ya miaka 200. Kwa hivyo watu hawa walikuwa wana hadithi kipande na sehemu ya hadithi, kuna sahaba mwingine ana hadithi nyingine ambayo ni tofauti na hii, mradi ikawa hakuna ndiye ya kuzijua zile hadithi. Kwa hivyo ikawa katika kipande cha miaka 200 Kitu ambacho walichokuwa nacho yaqeen Waislamu ni Qur'an. Hadithi nyingine bado zina sahaba huyu, zina sahaba huyu, masahaba wankufa, vikatokea vita vikubwa, wakapigana masahaba kwa masahaba, wakauana, wakauawa wengi. Vita vingine walipopigana na makafiri wakauliwa, wakawa masahaba wapotea wapotea. Sasa nazikusanywa hizi hadithi. Kwa hivyo ikawa waliopatikana zikapokewa kwao, ambao hawakupatikana wakatafutwa wale wapokea kwao, zikakusanywa zikakusanywa, ndio zikawekwa. Sasa hii kwa hakukuwa na hadithi ambazo wote wamewafikiana, pakatokea ikhtilafu. Kila mmoja ategemea ile hadithi ya sahaba aliyemwamini yeye. Kwa hivyo pakitokea hadithi kidogo zinaonekana ikhtilafu baina ya iliyopokewa kwa njia hii na iliyopokewa kwa njia hii, wale walioamini huyu wamwandama huyu, waliomwandama huyu, walioamini huyu wamwandama. Kwa hivyo mpaka anza kwa sababu yale maneno aliyoyawata Mtume yenyewe yaonekana yana nta mbalimbali. Kwa hivyo ikawa wayaandamayo, aliandamana nta hii anaandama hivi, aliandama nta hii ameandama nta hii. Kwa hivyo ikawa sasa kwaingia ikhtilafu za namna hiyo, na masahaba nao wakaingiliwa na ikhtilafu zao wenyewe kwa wenyewe, wakagombana, wakapigana, wakauana, huyu akachukua pande lake, huyu akachukua pande lake, huyu akachukua pande lake, kila mmoja akawa na pande lake. Kama desturi mahali popote pakigombana, kila mtu lazima hakosi mtu atapata kundi lake. Wakawa wametawanyika namna ile. Yakenda mambo, ndiyo sababu ikapatikana kwanza baada ya Mtume kuwa ameondoka, ikawa watu watakuwa na ndia mbalimbali, kwa sababu maswahaba ambao kama tuambiwavyo ndio bridge ya sisi na Mtume, wao wenyewe walikhtalifiana. Wakiwa wamekhtalifiana maswahaba na wale ambao tumekuja tabiina watafanyaje? Na tabi'i tabiina na watafanyaje? Na tabi'i tabi'i tabiina watafanyaje? Kwa hivyo itakuwa kama mawimbi ya bahari yatakwenda mpaka ufuoni. Ufuoni ni hapa tulipo sisi. Sasa kila mmoja, hao wote usikiao wamekhtalifiana, wamekhtalifiana kwa sababu kila mmoja ametegemea kitu chake. Usisikie hakuna Muislamu au madhehebu ya Kiislamu yasemao hayakubali sunna. Hakuna, atakuwa si Muislamu. Yote yakubali sunna, lakini hadithi alizozikubali yeye sizo zilizokubaliwa na mwenziwe, na hadithi alizokubali mwenziwe sizo alizozikubali yeye. Na yule mwenziwe ana maelezo ya kuonesha ni hadithi za Mtume, na yeye naye ana maelezo ya kuonesha ni hadithi za Mtume. Yeye ana sababu ya kuwakataa maswahaba fulani, na mwenziwe naye ana sababu ya kukataa maswahaba fulani. Madhhabi haya yakiambiwa kwa kuwa hayakubali hadithi hizi, sio kwamba zile hadithi wazikataazo si za maswahaba, kwa kuwa hawakubali maswahaba wale. Na kundi lile la pili nayo hizi hadithi za huku wanazozikataa, sio kwamba huku hakuna maswahaba, wako maswahaba, lakini nao hawazikubali za maswahaba hawa. Na maswahaba hawa wasema wamempokea Mtume, na maswahaba wale wasema wamempokea Mtume, na wote maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sasa ukaona patakuwa pakatokea hizo ikhtilafu, zikenda mpaka zikafika huku. Zilikuwa nyingi, nyingine zikaanguka anguka, kubakia yale madhhabi maalum ambayo yalikuwa ndio yalikuwa na nguvu, yakabakia mpaka leo. Lakini kitu muhimu cha kuelewa ni kwamba hakuna madhhabi hata moja ya Kiislamu ambayo hayakubali Qur'ani na hayakubali hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zile hadithi na hasa upande wa hadithi, hadithi sio kwamba kila hadithi yakubaliwa. Kumewekwa kanuni za kuzikubali hadithi na kumewekwa kanuni za kuzikataa hadithi. Walioweka kanuni za kukubali hadithi na kukataa hadithi si Mungu wala si Mtume, ni mashekhe. Na mashekhe wenzao wengine hawakukubaliana nao juu ya kanuni fulani, wamekhtalifiana nao. Wao wameweka kanuni, hadithi tutazikubali hivi, akiwamo fulani yumo mkweli, hawa wasema la, huyu si mkweli, huyu ni mrongo, na kila mmoja atakuwa ana ushahidi wake. Kwa hiyo pana ikhtilafu za namna ile, lakini utakuta wote wakubali kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna semaye Mwenyezi Mungu wawili, na wote wakubali atakayesema Mungu wawili si Muislamu. Wote wakubali Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, na wote wakubali atakayesema Muhammad si Rasulullah si Muislamu. Wote wakubali Muhammad ni mtume wa mwisho, na wote wakubali atakayesema Muhammad si mtume wa mwisho si Muislamu.
Wote wakubali Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshuka na kimehifadhiwa, hakina kuzidi, hakikupungua. Atakayeamini kimezidi au kimepungua si Muislamu. Wote wakubali hivyo. Sasa kwa hivyo ikhtilafu kwa ufupi zimetokea hivyo. Habari ya Qur'ani, haya ni mambo ambayo yazungumzwa na watu mara nyingi, wakifika wakati wa uhasama, wakitaka kupakana tope hupakana tope. Make haiyumkini ikiambiwa kwa kuwa Shia wana Qur'ani yao. Kitu cha ajabu ni kwamba namna inavyoenezwa kwa nguvu sana kwa kuwa mashia wana Qur'ani yao, hajatokea mtu mmoja akatuletea msahafu wao. Hivi hakuna msahafu wao upatikani? Kama wana Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, basi hivi pesa zote zilizoko na ujasusi wote ulioko duniani hakuna awezaye kwenda kuipata nuskha moja akatuletea kopi moja akasema hii ndio Qur'ani yao. Hakuna, hajaleta mtu hata Qur'ani moja akasema hii ndio yao. Huku kwetu Afrika Mashariki, Mashia takriban wote walimu wao wa Kisuni. Mashia takriban wote walimu wanaosomesha watoto wao Qur'ani ni hawa walimu wetu wa vyuoni, ndio waandikwao kazi ya kuwasomesha watoto wa Kishia. Na waulizwe wale walimu ambao wasomesha kuliko Mashia, wale watoto wa Kishia huwekewa Qur'ani gani? Kama ni hii hii, hayumkini kwa kuwa Mashia watataka walimu watoto wao wasomeshwe Qur'ani, kisha wasomeshwe Qur'ani wasioiamini. Kama wanayo wataka kuwa yasiri, kwa nini waje wawaite walimu wa Kisuni wakawasomeshe? Kwa nini wasomeshe wenyewe? Kwa nini waje waite walimu wa Kisuni wawasomeshe Qur'ani, hali wao wenyewe wajua Qur'ani yao ni tofauti, wataka kuifita? Kwa nini wakawaite wale ambao wapingana nao ndio waje waione Qur'ani hiyo? Au kwa nini wasomeshe Qur'ani isokuwa yao wa mchanani? Mashia wana tafsiri za Qur'ani kubwa kubwa za wanazuoni wao, kubwa kubwa. Tafuta tafsiri yoyote ya Qur'ani ya Shia uangalie kuna aya gani iliyozidi. Sasa ikiwa wao wana Qur'ani yao nyingine, kwa nini waandikie tafsiri Qur'ani isokuwa yao, ile yao ifite? Kama walikuwa wakiogopa wakati huo, leo kuna dola kama Iran ambayo ina nguvu namna hii, yaogopa nini sasa? Ikiwa haimwogopi Mwamerika na Mwingereza, yaogopa nini kuitoa Qur'ani yao? Tumekwenda kwao sisi, tumekwenda mabookshop yao, kwa nini wasiziweke kwenye mabookshop yao? Twaona Qur'ani ni hizi hizi. Twaona katika majumba yao ya kuonesha manake turathi za Kiislamu, Qur'ani inaandikwa kwa mkono. Kwa nini waandike Qur'ani hii kwa mkono, wasiandike hiyo yao? Wakaonesha hati mbalimbali za Qur'ani. Haya ni maneno ambayo yamekuja kwa sababu ya siasa. Kwa sababu ya siasa, kwa kuwa imetokea dola ya Iran ambayo wengi wao majority ni Mashia, na wamekuwa mwito wa Uislamu, wamesimama juu ya Uislamu, kuutangaza Uislamu, kuutetea Uislamu, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuitetea Qur'ani. Wamesimamisha bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wakati ambapo wasiokuwa wao wamelala, wameona watatukua uongozi wa Waislamu, na wao hawawezi kuyafanya yale ya kusimama juu ya Uislamu. Hawana silaha isipokuwa kutumia silaha hii ya kuleta mgawanyiko, kuonesha hawa wana Qur'ani yao, hawa wana mambo yao mengine. Hawana lolote, wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waswali swala tano kama sisi tuswalivyo, wana na suna za swala vile vile waswali zote, kina witri kina nani zote wanazo. Wafunga Ramadhani kama sisi tufungavyo, wahiji Maka kama sisi tuhijivyo, watoa zaka, waamini nguzo zote za imani, yote wayafanya, hakuna mushkili wowote. Na vipi watakuwa makafiri? Ukiangalia kuna kafiri apawae uimamu ndani ya haramu ya Maka. Ulimuona kafiri ambaye aambiwa aswalishe Maka katika Alkaaba awe yeye ni imamu, Waislamu wote waliokwenda wakahudhuria katika hija ile wakamwandama yeye pamoja na wale wawaitao makafiri. Yuko kafiri afanywa hivyo? Mbona maimamu wakishia wapawa Maka kuswalisha? Kina Sheikh Mudhaffar waswalisha na wanazuoni wote wakawafuata nyuma. Mbona mikutanoni waitwa? Juzi Oman Muscat kulikuwa na mkutano wa fiqh ya Kiislamu, yakaitwa madhhabi manane: Shafi, Hanafi, Hanbali, Maliki walikuwako, Ibadhi walikuwako, zaidi Mashia zaidi hao wakawako, Shia Jafari ambao ndio Ithnashari wakawako, na madhhabi mengine ambao siku hizi hata hawako watu wake yaitwa Dhahiri pia yakawako. Madhhabi manane haya. Sasa wale ambao huku hututangazia hawa makafiri wana Qur'ani yao, ule ni mkutano wa sharia ya Kiislamu uliofanywa katika Muscat. Kuna mwingine umfanywa Sudan, kuna mwingine umfanywa Saudia Jidda, umfanywa Riyadh, kuna mwingine umfanywa Algeria. Yote hii waalikwa hao waambiwao wana Qur'ani yao, kote huko waalikwa na mikutano hii ya sharia. Sasa sharia ile wataitoa katika Qur'ani yao, wataitoa katika Qur'ani hii. Na waalikiwani, mbona makadiani hawakualikwa? Makadiani si wako na wasema ni Waislamu, mbona hawaalikwi mikutano ile? Waalikwa hawa waambiwao wana Qur'ani yao. Nyinyi hamna akili, hamtumii akili zenu. Mbona hawazuii kuhiji Maka? Hawafukuzwi? Kuna kafiri akapaa nafasi kuhiji Maka? Jamani, tumieni akili, msikae mkababaishwa. Haya ndio yale maneno niliwaambiao, mtagonganishwa vitwa. Wao huku watuambia makafiri, kule wawaalika mikutanoni, kibla wawapa kuswalisha ndani ya Maka, haramu ya Maka. Si kwa bahati mbaya sikujua kama nitaulizwa swala hii, ningewapa majina ya maimamu na miaka walioswalisha. Mikutano waalikwa. Juzi kulikuwa na mkutano wa habari ya Rushdi huu, walipokwenda Irani, mbona hawakuwafukuza? Na wakalazimika wafuate iktiraha ya Iran. Walikuwa hawataki kumlaani Rushdi, lakini iliwabidi kwa sababu Iran walitia iktiraha ile, resolution ile. Kwa sasa hakuna mwenye Qur'ani hiyo ailete. Mwenye Qur'ani isiyokuwa Qur'ani hii ifuatwa na Mashia, basi hivi watakuwa na Qur'ani hawana msahafu wake? Jamani, hebu tumiani akili zenu. Hakuna msahafu wake, hakuna awezaye kuupata. Uhodari wote watu walionao, pesa zote za kuhonga watu walizonazo, hawezi kuhonga watu wakaupata ule msahafu ule. Tafsiri zote za Qur'ani walizonazo hakuna, hatuoni tafsiri yenye aya iliyozidi. Aya ni hizi hizi, sheria zao ni hizi hizi. Sharia nyingine katika Sharq al-Awsat, Middle East, dola za Kiarabu za Middle East zafuata sharia ambazo ni za fiqhi ya Jaafari, hawafuati Hanafi wala Maliki wala Hanbali wala Shafi. Sikujua ingewaletea na sharia zenyewe ziandamazo. Wafuata fiqhi ya Jaafari ambayo haimo katika Shafi'i, haimo katika Hanafi, haimo katika Maliki, haimo katika Hanbali. Makafiri hao. Mwawata vipi kanuni yenu mkaandama kanuni yao? Kwa nini kuandama sharia isiyokuwa Muislamu katika masala ya mirathi, masala ya talaka? Kwa nini waandama fiqh al-Jaafari hawaandami fiqh ya Sunni? Makafiri hufanywa hivyo. Watu wabaisha sisi tu huku bwana, huko wasikizana vizuri. Nyinyi wapumbavu hapa ndio mwakaa mkigongana, yule Shia, yule nani, yule nani. Shia nini? Wajuani Mungu. Ikiwa kuna hadithi katika vitabu vya Kishia ambazo zaonesha kwa kuwa yawezekana kwa kuwa kuna aya zimezidi, aya zimepungua, hadithi hizo ziko katika vitabu vya Kisuni vile vile. Sasa kwa nini zikiwako kule muzishikie huja, zikiwako huku mzikatae? Bukhari njaa hadithi za kuonesha kuwa Qur'ani mpungua. Hii itwayo Sahihi Bukhari.
Zimo hadithi za kusema Qur'ani impungua. Kulikuwa na sura ambazo zilikuwa ndefu kama sura Baraa, wakisoma masahaba wa Mtume, sasa hawaioni nkwendapi? Bukhari. Na sisi tuamini kullu ma fil Bukhari sahih, kila kilichomo katika Bukhari ni sahih. Wao hawakubali hivyo. Wao Al-Kafi wasema hakuna kitu, hakuna kitabu ambacho sahihi isipokuwa Qur'ani tu. Kwa hivyo hadithi yoyote tutaipima na mizani ya Qur'ani, ndio Kishia. Mashia wasema pakitokea hadithi tutaipima katika mizani ya Qur'ani, ikigongana na Qur'ani si hadithi ya Mtume.
Allah.
Hawaikubali kabisa hadithi ambayo yagongana na Qur'ani. Kwa hivyo hadithi zilizomo mule hawazikubali kwa kuwa ni hadithi za kweli, wasema ni hadithi za uongo, na vitabu vyao vimeandika vyasema kwa hizi ni hadithi za uongo, zimeletwa na waongo, si kwa kuwa wamenyamaza kimya. Lakini haiwakhalisi wale ambao wataka kuwapaka tope kunyamaza, wasiseme kwa kuwa viko vitabu vyao vyasema hizi ni hadithi za urongo, wao hukueleza kwa hizi ni hadithi za kweli. Na sisi viko vitabu katika Bukhari ambao maneno yasema kama hayo kimya. Ndio mimi nikasema mwandame ule msemo wa Kizungu, he who lives in a glass house should not throw stones at others. Anayekaa katika nyumba ya vioo asiwapige mawe wengine, ukipigwa nyumba yako mawe itavundika. Sasa nyinyi mtatokoza mambo kama haya, mje mtolewe, kisha imani zenu ziharibike. Kwa hivyo haya mambo ya upuuzi zote hizi, wao Mashia wasema hata zile hadithi zilizomo katika Bukhari haziwezi kuwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawazikubali maadamu zaonesha Qur'ani impungua. Wao amini Qur'ani safi hivi ilivyo, haijabadilishwa hata kitone. Hiyo ndio imani ya Mashia na ndio imani ya wanazuoni wao wakubwa wakubwa, na wameandika vitabu, lakini watu hawataki kuvitaja vitu hivi. Watakulea lete Al-Kafi, lete nini, lete nini. Someni bwana, someni yaliyoko huku yako huku hivi hivi. Huku viko vyasema, viko vitabu visemavyo hivi na wao na huku viko, lakini vyote ni lazima uangalie msimamo ule wa Kiislamu. Maadamu wakubali kwa kuwa Qur'an haikuongezwa kitone wala haikupunguzwa, Qur'an hivi ilivyo ndivyo ilivyo kwa Mtume, basi ndio maneno yake, ndio ima.
Sasa sisi hatupati wa sampuli hiyo kutuambia maneno haya. Sasa kwa mfano umma wengi wajua hapa hoja yao kubwa utaona kwambia oh, Mashia hawamkubali Sayyidina Uthman, wampinga, wamtukana Sayyidina Umar. Na sasa Masuni waona mambo mabaya sana yale, sio? Sasa ndio tabu kubwa iko hapo sasa kwetu.
Si basi Said Athmani ankatelewa na Mashia, maswahaba pia walimkataa wakapigana naye. Kwani aliuawa na nani? Aliuawa na sisi? Wale waliomuua Saidina Athmani sisi au maswahaba? Walimuulia nini? Sasa wakiwa maswahaba wanamkataa sahaba mwenzao, sisi tukikataa nini? Namna gani jamani? Hakufa kitandani, hakufa pekee yule, aliuliwa bwana. Alipigwa akauliwa, na kuuliwa watu watakasiue. Sasa waliokuwa kwa wakati huo nani? Si maswahaba wa Mtume? Huo wakati kina Saidina Athmani alikuwa kwa mimi na wewe?
Naam.
Si maswahaba? Sasa alipigwa nani?
Sahaba.
Sasa walopigana na Saidina Ali nani?
Masahaba.
Sasa maswahaba kwa sababu wenyewe wampigana kwa viatu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika al-Bukhari yasema wapigana kwa viatu. Sasa wakiwa wapigana wenyewe kwa wenyewe, sisi tukisema wampigana dhambi maneno gani bwana? Someni ndugu zangu, someni, msibabaishwe bwana mkadanganywa danganywa.
Sheikh, kweli ya kuwa mashia wamuita Sayyidina Uthman, wamuita Abubakar na Uthmani makafiri, yaani kupigana kwa masahaba si neno, lakini wao wanavyo vitabu au uko ushahidi ya kuwa mashia waita wale makafiri maimamu?
Labegwa ni juu ya yule asemaye kwa kuwa fanya hivyo atupe ushahidi. Ni yule asemaye ndio atoe ushahidi. Mashia waamini mwenye kumkufurisha Muislamu kafiri yeye, kama hadithi ya Mtume isemavyo, waikubali hadithi ile. Tabu yetu sisi bana, hatusomi. Hii tabu yetu hatusomi. Wataka kumpinga mwenzio, hutaki kusoma kitu chake, hutaki kuuliza. Ikiwa wewe utakwenda rokota rokota kila kilichomo katika kitabu cha Kishia, kuna vingi katika vitabu vya Kisuni, muna mengi, muna mambo katika vitabu vya Kisuni. Nikiwaambia nyinyi mtagutuka hapa, kisha mimi nitawaambia ndivyo vitabu visemavyo hivi, nyinyi mtasema nisema Abdullah, si mimi, mimi nawaambia vilivyosema mule.
Mna mambo nikiwaambia mimi, nikikwambia hivi ndivyo ilivyo katika vitabu vya Kisuni, huwezi kukubali, utagutuka wewe.
Mfano mmoja ustaz,
Labek,
mfano mmoja.
mfano wataka mfano? Mfano kwa kuwa utoe titi la mke wako liamwe linyonywe na rafiki yako, ili rafiki yako awe mke wako ni maharimu yake.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Ona wagutuka sasa wewe. Moja tena dogo ninakupa, sikukupa kubwa. Utoe titi rafiki yako akija nyumbani, wataka mkeo awe maharimu yake,